Hapa Rangwe siku ya leo, na nimekuja hapa kufungua hii jengo ya Rangwe Sub County Headquarters ili wananchi wa hapa mnaotafuta kitambulisho mupate mahali karibu, mnaotafuta birth certificate mupate karibu. Pia zile huduma zingine zote za serikali ikiwemo mambo ya kuhakikisha ya kwamba hata mpango ya ajira inapatikana hapa. Kwa hivyo watu wa Rangwe, mimi nataka niseme pongezi. Sasa hata Huduma Center iko hapa, tutahakikisha kwamba mambo yale mengine yote yanapatikana hapa Rangwe. Tumekubaliana jameni? Vile vile tumefika hapa Homa Bay. Jana tumeanzisha mpango mkubwa ya kuunganisha stima kwa watu wa Rangwe na Homa Bay. Serikali ya Kenya tumetoa pesa shilingi bilioni 2,100,000 kuunganisha watu 16,000 wapya kwa huduma ya stima hapa Homa Bay. Muliniambia wakati nilikuja hapa Homa Bay ya kwamba manyumba nyingi bado iko giza, si ndio? Ati stima haijapatikana, na ndio nikawaambia tunaenda kutafuta pesa, na sasa nimeamurisha Opiyo Wandayi, waziri wetu wa stima, kwamba hapa Homa Bay kabla ya Novemba manyumba zingine 25,000 zitakuwa zimeunganishwa na stima hapa Homa Bay. Homa Bay hoye! Homa Bay hoye! Na hiyo kazi ya kuunganisha stima ilianza jana, na kabla ya Novemba tutakuwa tumekamilisha, ndio tupange tena ya mwaka ujao, si ndio? Sababu yetu ni kuhakikisha kwamba tunaunganisha stima, tuweke mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Si mnajua shetani anapenda mahali iko giza? Si shetani ahame jameni, ndio awaje kutusumbua ama namna gani Rangwe? Vile vile mimi nimefika hapa Rangwe tena leo kwa sababu ya barabara ya kutoka Rangwe kwenda Oboke, si ndio? Hiyo barabara imesumbua watu wa Rangwe sana, si ndio? Sasa mimi nimefika na hiyo barabara sasa tutakamilisha, tutaweka lami na tunataka tuikamilishe ndani ya mwaka moja iwe imekamilika. Tunaelewana? Huyu mrembo wenu anaitwa Lilian Gogo. Mnajua huyu mama